Miaka 30 ya Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, niko na Jaffarai. Mambo vipi?
Shwari shwari, niambie.
Mzima?
Kama kawaida.
Eh bana, umeona madogo wanazingua nini?
Hamna, unajua kitu tumeplani muda mrefu, kwa hiyo ilikuwa swala la muda tu. Nadhani sasa hivi imekuja, imefika time yani. Kama bahati time imetokea nini, lakini ni muda mrefu ilikuwa iko na viplani muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Tunaona wasanii wengine wa zamani bado wapo na wanafanya ngoma. Kwa nini wewe hujaendelea kuwepo kwenye game?
Kwa sababu tulifanya vitu vikubwa sana zamani. Tunaacha vile vitu viishi kwa sababu siku hizi unafanya nyimbo afu unaona kama haziendi mbali kama vile za zamani ambazo zimeenda mbali. Kwa hivyo ni heshima ngoma za zamani ziendelee kuwepo.
Eti.
Yeah. Kwa sababu hata ukifanya ngoma mpya bado haziwi kubwa kama zile nyingine zilivyokuwa. Yeah, kwa ukubwa ule.
Unafikiri tatizo nini?
Tatizo ni uandishi wa zamani na uandishi wa sasa hivi na mazingira ya zamani na mazingira sasa hivi. Kama tulivyoongelea hapa leo, kama kikubwa zaidi tunaangalia maadili ya nyimbo za kisiku hizi na nyimbo za zamani. Kwa mfano siku hizi watu baada ya kuongelea mapenzi wanaongelea ngono. Ukiangalia nyimbo za zamani, nyimbo kama Niko Busy imeimbwa miaka 23 iliyopita, lakini mpaka leo inasikilizwa. Au ukisikia nyimbo kama Unapenda Nini ya Jaffarai, nilikuwa nazungumzia mapenzi, lakini kwenye engo tofauti nazungumzia kama matunda, tafsiri zilikuwa nyingi, lakini siku hizi watu wanaweka wazi, sijui muinamishe, sijui mfanye nini, fanya nini. Yeah, iko hivyo yani. Maadili hakuna.
Eti.
Yeah.
Unawashauri nini?
Kutokana na soko la sasa hivi jinsi lilivyo, kwa hivyo wanaenda na trend, yani sasa hizi wanaenda na trend. Na trend ndio iko hivyo, lazima na vitu vya kutrend.
Utandawazi.
Yeah, kwa hiyo vitu vimebadilika, hawezi kufanya kama sisi, lazima wafanye kama wao, sisi tufanye kama sisi na wao wafanye kama wao, tusifanane.
Eti.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Okay.